Leo niko na Opuka Opwoyo hapa hivi na niko na Malongi. Najua huyu wa nyuma na huyu wa mbele pia kuna wenye wanamjua na kuna wenye hawakuwa wamemuonaona. So habari yako?
Mzuri.
Uko fine?
Niko fine.
Na wewe habari yako?
Niko fine, niko sawa, Niko fine.
Uko fine? Sasa hii life inakupelekaje?
Life iko poa tu.
Life iko poa.
Eh.
Na wewe?
Life iko tu poa.
Sasa unajua pale nyuma nakumbuka kuna day fulani nilikupata wewe na Wayne. Ulikuwa unajaribu kuzuazua nini nini. Sasa unaona vile Wayne amechange.
Hiyo ni ukweli.
Wayne amechange kweli, si ndio? Sasa wewe sasa hii umedecide aje?
Mbona sasa nimeamua tu nimeona hizo vitu mbaya mbaya hizi zinisaidia kusema ukweli. Cause unajua ukifanya kitu mbaya pia kuna mahali unafika. Cause unajua unaweza fanya kitu mbaya na uende nayo, kumbe kuna mtu mahali analia. Na unajua msee akilia tu machozi yake inamwagika juu yako, si kitu fine. By the way, tumefanya vitu mbaya mbaya zenye ni kubwa na sahii nakwambia jina yenye watu walikuwa wametupea hadi sisi tumeamua tu tujute jina ingine jo. Hata hiyo ya sijui oh, hiyo ya Bazenga hiyo hiyo tumechorea, hatutaki hizo. Sahii tumeamua tu kani masomo hata tuende masomo, kani kazi tuende kazi, lakini kitu ya mtu ndo tumeamua tusiguze.
Yeah. Oh, sasa kurudi chini na mama kurudi chini.
Tumerudi tu chini, tumenyenyekea cause wanasema mnyonge ananyenyekea, lakini si hatukuwa wanyonge, lakini tumeamua tu kunyenyekea cause tumeona tuko na future hapa mbele. Our future is bright and tunahitajika tufike far.
Guys, unasikia vile vijana wameamua ku apologize hapa hivi mbele yako, na wamesema kama uko, hebu kwanza nikuulize mwenyewe useme na mdomo yako, kwa wale watu ulikuwa umewaambia yenyewe wewe huwezi wasikiza, huwezi taka msamaha yao nini nini, sasa hivi unaweza waambia aje?
Mimi sasa naweza sema tu like kama nilikukosea unisamee tu, cause unajua hadi kwa Biblia anasema mtu akikuomba msamaha ukose kumsamea, wewe ndio sasa unatenda dhambi. So mimi kitu naweza penda unisamee mimi kama Opuka Opwoyo jo, kama nilikufanyia kitu niko ready ku apologize, niko ready kukuface na hata msamako nahitaji sana sana in order nifike far na in order pia mi generation yangu itakayofuata isiweze ikadhulumiwa na isiweze hata ikapatikana na visanga tofauti mabaya, wasiweze wakarithi vitu ambao nilifanya. So wewe ni wewe tu ndo nisaidie ili niweze nikazidi kuchange, kwa sababu ukinisamehea na nikikuongelesha unijibu vizuri, basi itakuwa tu sawa.
Guys, unasikia vile kijana ameongea yake yote, na leo hajaongea na ile sauti ati oh, amepandisha base wala amefanya nini. Pia umesikia maneno yote yenye anasema kutoka mdomo yake, ni mwenyewe anaongea, si mimi namwambia ati sasa uko aje, sasa iko hivi. Yeye ni yeye mwenyewe anaongea mdomo yake. Na sasa shule ulimaliza ama ni kazi unaenda?
Mi kusema ukweli, mi ni form 4, siwezi danganya, but unajua tu form 4 kisha registanga na mwanga tu akae home aongoje mtihani. So mi nimeamua, mimi kama Opuka Opwoyo nimeamua kurudi shule nisome, cause education, life without education is like nothing. Lazima nisome ndo jamii yangu na generation, kwa sababu najua pale kwa jamii watu wananiangalia na I need to be an asset in the society. So pia nyinyi nawaomba tu msamaha, hiyo ndo tu kitu nazidi kuambia, but mimi I'm a student, I'm a candidate this year. Yeah.
Guys, umesikia? Kumbe hata leo mimi sikuwa nimejua kama bado anasoma. Kumbe ni mtu alikuwa bado anasoma, lakini alijaribu jaribu wali, yani group yao yote wakiwa walijaribu kuharibu kijana, lakini wote walikuwa wameharibika na walijaribu. Sasa huyu na hao ndo wamechange kupitia hii channel, na yenyewe nikisema anasaidia maboy, kuna wenye wanadhani na joke. So kama hujui kijana, unaweza view, ukiview video zangu zote, pitia video zangu zote utaona kijana, utamwona pale ni chini kabisa, ako chini, wako chini. Nilikuwa najaribu kusaidia yule boy boy, ni kuna plot pale walijaribu kubomoa bomoa, lakini nilijaribu kuwakataza. Sasa niligive huyu boy time, nilimpatia time at least akuja aone ni kitu mbaya yenyewe alikuwa anafanya. Na hata ule mdogo pia yeye naye nilimforce, juu ni mtu huwezi mpatia time. Huyu alikuwa mdogo kiasi, huwezi mpatia time, na yenyewe alikuja akachange kabisa, alikuja akachange, yani tu alichange mpaka uliona pale aliomba msamaha. So guys, leo nadhani tu huyu kijana hii msamaha yenye ameomba yenyewe mpatie. Na sasa hii vile umeng'ara hivi unataka kwenda shule?
Aha, hivi vile nimeng'ara, hata nimetoka tu hivi nataka ninyoe hapo, nikishanyoa alafu niende shule. Nataka ni travel leo by 6 niende.
Kwa shule gani?
Mi nasoma Trans Nzoia County, St Joseph's Boys, Kitale.
Guys, kama unajua hiyo shule iko Kitale, St Joseph iko Kitale. Na sasa una travel usiku, unafika huko asubuhi.
E, na travel usiku. Yes.
Guys, ni kweli juu ukimwangalia yenyewe ako clean, ni msafi. Na ni kunyoa nda kunyoa, ameamua kuwa kijana mzuri, ameamua kutii, ama kufanya nini. So si mtu mwenye bado ako na hizo akili za kusumbua kufanya nini, yani ni mtu mwenye aliamua kuchange. So Wayne, sahii sasa ukoje?
Mi niko poa.
Na sasa wewe, wale vijana wale ulikuwa unatembeanga, hebu songa hapa. Wale vijana ulikuwa ukitembeanga nao, nani akina nani, bado unakaanga nao?
Siku hizi sikai na wale wengine wao walikufa, wengine wao siku hizi wako tu huko, but mi siku hizi sikai nao.
Na huyu kijana ni kweli anaenda shule?
Eh, ako form 4 Kitale, venye tu amewambia.
Na sasa ni lazima uvae kofia?
Kofia nimevaa juu nywele ni mbaya.
Oh, nywele ni mbaya. Lakini usipende kuvaa kofia. Sasa nikuulize pale kwa ile channel yako yenye ulifungua Mbacha nini ni ati inaitwaje?
Malongi Official.
Ongea na nguvu.
Malongi Official.
Malongi Official. Unaambia je watu wanakuwatch kwa hiyo channel yako?
Mi nawaambia ni asanti kwa kuniwatch na muendelee kuwatch na mtu support.
So guys, Malongi ako na channel na unaweza search Malongi Official, Malongi Official, si ndio? Search Malongi Official. Search Malongi Official and subscribe kwa hiyo channel guys. Ni kijana bado anaishi na wazazi wake, aliamua kurudi kwa wazazi wake. Alikuwa mbaya lakini siku hizi amechange. So vile amechange aliamua tu hataki story mingi. Siku hizi hata nikiamua kumtembelea kama vile tumemeet hivi saa hii, ni mtu hataki story mingi. Subscribe kwa channel yake guys. Uko na subscriber wangapi?
Sahii niko na 18 subscribers.
18 subscriber.
Yeah.
Guys, umesikia bado ako chini. Ni mtu nimekuwa najaribu kumtoa kwa mihadarati kwa group mbaya mbaya na ametoka. So guys, saa hii now subscribe kwa channel yako. Ukitoka after kuwatch video Malongi Official, utamwona hapo hivyo. Ni kijana mdogo amevaa t-shirt black, profile ni ya black, si ndio? T-shirt black. Oh, t-shirt blue. Na guys amepiga magoti hapo, background ni ya black. Subscribe kwa hiyo channel guys, mpe pia subscriber. Uko na videos ngapi ama bado hujaweka?
Sahii niko na video moja ndo nimeweka leo.
Oh, umeweka leo hiyo video.
Eh.
Yeah, how many minutes?
Nimeweka 2 minutes kuwaonyesha ndo nimefungua account na watu support hizo tu.
Guys, please muangalie huko na subscribe. Guys, kwa yule kijana amekuwa hapa hivi ni mtu alinitishia mpaka mimi mwenyewe. Yule kijana amekuwa hapa hivi saa hii ni vile ameenda kunyoa, amekuwa na haraka sana, anaenda shule. Ni kama ni ukweli anaenda shule. Alinitishia mpaka mimi mwenyewe, ilikuwa hata anipige kwa sababu ya huyu, na mnyang'anya rafiki yake, natoa rafiki yake kwa mihadarati, nafanya rafiki yake sijui, but all in all alichange, aliamua kurecover, kufanya vitu mzuri mzuri. Sasa hii hakuna hizo vitu za kuiba nini nini nini, hataki story kama hiyo. Bado hujanyoa ama sinafikiri umekuwa umeenda kunyoa?
Bado nimeenda kununua hii, naenda kuweka huko kwa nyumba, ndakunywa kwa gari.
Oh. Guys, umesikia ni mtu anasema ukimwangalia yogurt ambeba utakunywa kwa gari, si ndio? Ni kweli ameamua kurecover. So hata nyinyi tu comment zenyu ndio nahitaji. Comment nisikie mnaambia nini huyu kijana, nisikie mnamwambia kama aliamua kuchange pia ni sawa, kama aliamua kufanya nini pia ni sawa, lakini mimi kenye naweza mshukuru, naweza mrudishia, naweza mwambia ni asante sana kwa ile kitu alikuwa anafanya, sasa ameamua kuchange. Hiyo ni mtu alikuwa anachukua kitu ya mtu, na ni mtu alikuwa akishachukua kitu yako huwezi ongea mara mbili, sijui ati fanya hivi fanya hivi, hauwezi mfuata. Walikuwa washakuwa group mbaya sana. Guys, narudi nyuma kwa wale watu wamekuwa kwa wale vijana walikuwa wakiharibika. Ukiangalia hii content ikianza, kuna kijana tulikuwa na yeye hapa hapa pale tumekaa, na huyo kijana tuseme tu ilikuwa bado ni wizi, lakini sasa akashikwa akaenda jela. So sasa hii nahitaji to meet na yeye, nijaribu kuona vile amefika, nione kama tunaweza jaribu kuelewana ama bado mambo ni mbaya. So wacha niendelee kutafuta maboys.
Na kama mambo itaenda fiti guys, utakuwa unaona. Na huyu mwenye amechill hapa pia msupport, msupport guys. Yaani mimi kenye naomba kitu kubwa hapa sana ni support, search Malonyi Official na umsupport. Hii ni kenye naomba sana, afike pale mimi naenda, vile naenda ndio pia aende, nikisonga pia asonge, nikisonga pia asonge, nikisonga pia asonge. At least pale naenda, kama nimekanyaga kwa hii shimo, acha tuingie wote. Kama nimetoka kwa hii shimo, acha tutoke wote, kwa sababu ukiangalia video zangu yote kuanzia mwanzo mpaka pale nimefika sasa hivi, video zote, video ya kwanza YouTube nilikuwa na huyu kijana, mahali nimekuwa nikipita nimekuwa na huyu kijana. So ile kitu nakuomba, jaribu kumsupport. Tulikuwa wengi, lakini wengi wetu walitutoka, wengi wetu si kila mtu tumesonga na yeye guys, wali tumetoka ni mbali na huyu kijana. Wakati kitu nimekuwa nikifanya pia amekuwa ndani, na kuna vile pia alikuwa akinisaidia kwa mawazo, na pia kuna vile mimi nimekuwa nikimsaidia kwa mawazo. So mahali natoka, mahali nimetoka, nimetoka na yeye. Nisikudanganye ati guys, sahii mimi niende mbali, niende mahali naweza mwacha, bado tutaenda hivyo wote, cause mahali nimetoka ni mbali na bado mahali naenda ni mbali. Ukiangalia video zangu, wale vijana nimekuwa nao wote utawaona hapo hivyo. Kuna wasichana kwa hiyo content, kuna wenye nimejaribu kusaidia na kuna wenye wamejaribu kutuacha, kuna wenye waliingia kwa group zingine mbaya mbaya zile huwezi ukawaambia ukawaadvise ati sibu fanya hivi fanya hivi, wale walishakuwa wabaya na waliharibika. So ile kitu mimi naweza kuomba saa hii, kama umeona vile huyu kijana ameomba msamaha hapa hivi, msameheni kwa wale watu mliona yenyewe huyu kijana hafai, acha saa hii ameona ni kama anaweza, ameona ni kama yenyewe aliona ni kama amefika, lakini saa hii bado. Guys, huyu kijana, wale vijana nilikuwa nao, ukiangalia bado kwa hiyo channel ni watu sahihi. Hata pia ningekuwa nawaombea subscriber, ningekuwa nawaambia wa support, lakini imekuwa ngumu. Ule mtu nimesonga naye mpaka nimefika hapa ni huyu. So sisi wote kwa jumla, naomba search Malonyi Official, Malonyi Official, na subscribe kwa channel yake bila kufanya kitu yoyote nini nini nini, bila magombano, mdomo tu. Toka hapa Malonyi Official, subscribe kwa channel ya kijana, watch ile video atakuwa anaweka pale, comment pia wewe, comment video ya kwanza umwambie umetoka kwangu ndio ukasubscribe kwa channel yake. Guys, subscribe to my channel, subscribe to this channel, like my video, share my video, comment to my video. Guys, bye bye. Say bye bye.
Bye bye.